Washington Bureau, jina langu ni Sunday Shomari. Na sasa inaingia wiki ya 4 tangu kufungwa kwa shughuli za serikali kuu hapa Marekani. Wafanyakazi wa serikali kuu zaidi ya 800,000 bado hawajapata malipo ya mishahara yao. Wengi walioathirika ni wanajeshi wa zamani ambao wanafanya kazi katika serikali kuu, wakiwemo kiasi cha theluthi moja. Hebu tuungane naye Hadija Riami kwa taarifa kamili.
Inaonekana kama asubuhi ya kawaida katika nyumba ya Holmquist. Watoto wake wanafunga chakula cha mchana. Kari Holmquist anatengeneza kahawa, halafu anaondoka kuwapeleka watoto shule. Lakini kuna tofauti moja kubwa sana. Tyler Holmquist ambaye anafanya kazi katika idara ya uhamiaji na forodha yuko nyumbani. Yeye ni mmoja wa maelfu ya wafanyakazi wa serikali kuu ambao wako nyumbani au wanaofanya kazi bila kulipwa mshahara.
And just start making adjustments.
Unaanza kufanya mabadiliko, unaanza kwa kuacha kule nje, unajaribu kupunguza safari kwa kutumia gari ili usitumie pesa kwa petroli.
Holmquist ni mwanajeshi wa zamani, yeye ni sawa na kila wafanyakazi watatu wa serikali. Yeye alihudumu kwa miaka 24 katika jeshi la Marekani na kuendeleza kazi ambayo familia yake imekuwa ikiifanya tangu vita vya kwanza vya dunia.
Support and defend the Constitution.
Kuiunga mkono na kutetea katiba ya nchi, kuunga mkono na kulitetea taifa ni kitu ambacho Marine wanaweza kukifanya kwa urahisi kabisa.
Kari Holmquist ametoka katika soko la ajira kwa miaka mingi.
Actually, I may be
Kwa kweli, huenda nikaanza kutafuta kazi kwa sababu hatujui ni kwa muda gani hali hii itaendelea.
Mwajiri wa Holmquist, idara ya uhamiaji na forodha, iko katikati ya mvutano wa kisiasa ambao umesababishwa kufungwa kwa baadhi ya idara za serikali kuu.
I very much support.
Naunga mkono ujenzi wa ukuta au uzio kwa usalama mzuri. Kwa upande mwingine, nimeanza kuamka usiku na nina msongo wa mawazo kwa sababu hakuna mshahara.
Wana matumaini kwa viongozi haraka watafanya kazi yao kusudi Tyler arejee kazini. Khadija Riami, VOA, Washington.